Ndio maana kipindi hiki cha maambukizi ya magonjwa ya korona tunashauriwa tule nini? Tule ndimu na malimao sana. Na usipende kunywa kwenye chai. Kama huna maradhi, hujisikii vibaya, kunywa kwa utaratibu ninaokupa. Nyumbani kwako weka asali. Kwanza nyumba ya kila Muislamu inapaswa kuwa na asali. Chukua asali, alafu weka maji ya baridi, maji ya kawaida ya kunywa, sio baridi yale ya baridi kabisa, yale ya kwenye friji, yani maji ya kawaida. Nikisema ya kawaida ya kunywa naeleweka, kama haya ambayo hayakutoka kwenye friji. Tia kwenye glasi yako, alafu chukua vijiko viwili vya asali weka kwenye yale maji, alafu chukua limao zima zima, kata kamulia kwenye yale maji, alafu kunywa hayo maji. Yanakuwa na ladha tamu kuliko unavyofikiria. Na ukizoea kunywa maji ya hivyo hutatamani kunywa maji mengine yoyote. Lakini pale unapata faida, unaila asali mbichi ambayo haijachemshwa kwa sababu maji yako fresh, na unakula limao bichi ambalo halijachemshwa kwa sababu liko fresh. Ukikamulia kwenye chai ya moto, ule mvuke unavopanda, ile evaporation, lile vuke linavyopanda kutoka kwenye ile chai, na thamani ya ile ndimu inafanya nini? Inapungua. Lakini ukikamua kwenye maji ambayo ni fresh na ukaweka na asali yako, ukinywa, manake unakula vitu fresh, mwili unaupatia faida kabisa. Watu wengi hawajui hilo. Unakuta nyumba ya Muislamu haina hata asali. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.